Wetu wakaingia pale. Timu ya Tabora tumetoa mchezaji Ibrahim Hamadi Hilika, si ndio? Steka bonge moja la steka. Akienda pale kwenda kuanza kucheza. Nimetoka kuambia Ahmed Ally mambo ya kitaifa yanaleta comedy. Ibrahim Hilika ni bonge moja la steka kutoka Tabora United. Aliwahi kutuambia kuna steka refu, kaondoka na goli moja kama sijakosea. Lakini Taifa Stars ye! CHAN ye! Kombe linabaki wapi? Kombe linabaki wapi? Lazima libaki. Asanteni sana ndugu zangu wa Dar es Salaam, Mbezi Magufuli. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema na uzima, na leo hii tena kwa mara nyingine nimesimama hapa mbele ya swaiba wangu Ahmed Ally, comedian mmoja mkubwa sana. Yaani yeye muda wote anawaza comedy. Tupo kwenye jambo la kitaifa, yeye anawaza comedian. Lakini ni vizuri kwa sababu mpira ni furaha. Mnapokutana kama hivi ni lazima tutaniane, tuwe na majonjo hapa na pale ili kila mmoja aweze kufurahi. Ndugu zangu, na jambo moja tu, sitaki kuyachosha sana kwa sababu tuna mambo mengi na tumekuwa tangia asubuhi. Lakini heshima kubwa ni wapongeze watu wa hapa kwenye stendi ya Magufuli kujitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza. Ina maana mngekuwa appreciate kile tunachokifanya, kila mmoja saizi angekuwa anapita huko na hamsini zake. Lakini mmeona hapana, jambo la taifa ni letu sote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuungana hapa kuja kusikiliza sisi ndugu zenu ni kitu gani ambacho tumekuja nacho. Kitu ambacho kipo hapa ni kimoja. Yaani hapa mimi naitwa Christina Mwagala, Malkia wa Nyuki, si ndiye? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Tabora United, matajiri wa asali. Lakini nimetoka Tabora nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya jambo la kitaifa. Nimeacha asali kule na mimi nauza asali jamani, sawa eh? Kwa hiyo nimeacha na biashara yangu, nimwambia binti yangu kaa hapa dukani, sisi tupo katika jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninaamini hapa kila mmoja na biashara zake, kila mmoja na shughuli zake, lakini linapokuja swala la kitaifa ni lazima tuwe kitu kimoja. Leo hii mama yetu, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi bonus ya bilioni 1 kwa timu ya taifa kama tutahakikisha kombe la CHAN linabaki hapa. Jamani, hiyo raha sio raha, furaha sio furaha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ameamua kutoa bonus ya bilioni 1, sisi ni nani tusiwasapoti vijana wetu? Kwa hiyo michuano hii inaanza rasmi tarehe 2, lakini pia tuna kila sababu ya kujivunia kwamba sisi ndio hosti. Sawa eh? Sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tukio kubwa la ufunguzi linafanyika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na ni siku ya Jumapili. Ninaamini asubuhi tunakwenda kanisani wote kwenda kusali, lakini baada ya hapo tunaanza safari ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hapa Mbezi Magufuli hapa tukijiorganize hapa, tukichukua kosta zetu kama 10 20 hivi, tukachanga hapa pamoja, tukaondoka tumevaa jezi zetu za timu ya taifa na bendera zetu za taifa, tukapita barabara hii moja kwa moja mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini hata wageni ambao wametoka huko mataifa mbalimbali kuja kushuhudia ufunguzi, lakini kuja kuishuhudia Taifa Stars ikimchapa Burkina Faso, kila mmoja lazima wataondoka na historia, wataondoka na alama kusema kwamba Tanzania sio nchi ya mchezo mchezo. Wanapoamua jambo lazima wanafunga mikanda, wote wanaingia barabarani kwa ajili ya kusapoti kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza tena tuvae jezi za timu ya taifa, yaani kuanzia leo hii, sawa eh? Kama ambavyo mimi unaniona hapa nimevaa jezi, najiproud, nimependeza, si ndio eh? Kwa hiyo na sisi kuanzia leo hii, najua watu wengi mna jezi za Simba, mna jezi za Tabora, mna jezi za Namungo, mna jezi za KMC na timu nyingine, lakini leo hii tuzivue hizo jezi na badala yake tuvae jezi za timu ya taifa, si ndio? Kwa hiyo ninachopenda kusisitiza tena, sawa eh? Kiingilio ni shilingi 2,000. Ni nini kwani? Sijawataja Yanga? Haya basi, mna jezi za Yanga?
Shilingi 50 50, zimebaki siku 8 tu, tunakuwa tumepata shilingi 2,000 ya kwenda kulipa kiingilio na kwenda kuwasapoti vijana wetu. Siku zote asiwaambie kitu ndugu zangu, mpira ni hamasa. Unaweza ukajiandaa vizuri, lakini kama hamasa hakuna, bado inakuwa hakuna. Wachezaji wetu maandalizi yanafanyika vizuri Arusha. Kwa hiyo ule uwanja wa Benjamin Mkapa fikiria ulivyo ule, alafu ukajaa na jezi zetu za timu ya taifa, wachezaji wetu wakaingia pale. Timu ya Tabora tumetoa mchezaji Ibrahim Hamadi Hilika, si ndio? Steka bonge moja la steka, akienda pale kwenda kuanza kucheza. Nimetoka kuambia Ahmed Ally mambo ya kitaifa yanaleta comedy. Ibrahim Hilika ni bonge moja la steka kutoka Tabora United. Aliwahi kutuambia kuna steka refu kaondoka na goli moja kama sijakosea. Lakini Ibrahim Hamadi Hilika akiitwa Zanzibar Heroes kule anafunga, Taifa Stars anafunga. Kwa hiyo mimi naamini ndugu zangu, tunapokwenda kujaza ule uwanja, wachezaji wetu kina Hilika, kina Shabalala, kina Dickson Job na wachezaji wengine wote wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu wanaona Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nasisitiza tena, tukutane tarehe 2 Benjamin Mkapa, na kila mmoja ni Mkristo ni Muislamu, tuwaweke kwenye maombi wachezaji wetu, tuwaweke kwenye maombi makocha wetu, lakini pia tuwaweke kwenye maombi viongozi wetu, ili basi tuhakikishe kwamba siku ya mechi wanakuwa na afya njema, wanakuwa na furaha, wanakuwa na kutupa burudani nzuri sana. Wakati huo huo usisahau, nyuki hakumbatiwi wala pigi busu. Bilioni 5 tumetenga kwa ajili ya kufanya usajili. Asanteni sana.
Na kwenye bilioni 5 tayari una shilingi 2,000. 4,000. Nimepunguza. Kwenye milioni 5 ukitoa 4,000.
Jamani, eti bilioni 5 ukitoa 4,000 unabakiza ngapi? Unabaki ngapi?
Tina, wananiuliza kuna timu umeitaja sana, kwa nini?
Timu gani?
Hebu ngoja kwanza. Mwanangu njoo juu. Njoo juu. Mwanangu tafuta jezi size ya huyu bwana. Panda juu hapo, panda juu, panda juu. Nenda kwa Tina hapo. Tina. Haya, vua jezi hiyo, valisha hiyo hapo.